Sababu ya siasa chafu za CCM, tunatokaje hapa kama taifa? Ah, ni bahati ni bahati mbaya ama ni bahati nzuri kwamba hata kuzama huko watu hawaja kuona vizuri, lakini kwa trendi na confidence ya Tanzania kimataifa, hata na investors wa ndani na uncertainty, yani mashaka ambayo yako tu kwa wananchi katika kuishi, kuamua mambo na mambo mengine kadha wa kadha, kukosekana kwa utawala wa sheria, ubabe, statement ambazo zinaleta uncertainty, propaganda na mikakati lobbying za kujaribu kufunika makosa na dhambi mbaya ambazo zinaendelea kuongeza uncertainty zinaua sana nchi. Mimi ni shuhuda wa mambo kadhaa ambayo yamehappen January ya watu ambao walikuwa wako tayari kabisa kuja kufanya investment Tanzania, ambao mimi nilikuwa kama ni key source, lakini wamekataa na jitihada zote za kuwabembeleza kwamba still things inaweza zikawa sawasawa, lakini unaona kwamba kuna low confidence sana kuhusu nchi. Sasa bahati mbaya watu wa CCM hawaoni, wanafikiri wako salama, na wangekuwa wanaona CCM na wakajua kesho itakuwa mbaya kwa kiwango gani, wangeweza kuchukua hatua wao wenyewe, yaani wangeweza kuona kwamba haya kwa tunakuelekea, hii nchi inaweza ikaenda ikazama ikawa zaidi ya Zimbabwe ama zaidi ya wakati fulani Sri Lanka, matatizo ya kiuchumi walioipitia, kwa sababu hakuna namna unaweza ukajenga uchumi wa nchi wakati kuna uncertainty. Hata hizi unavyoona wafanyabiashara wa ndani ya nchi, sijui kama Maria umenoti, kuna trend imezuka sana sasa hivi ya unasikia wafanyabiashara wa Tanzania wameinvest Malawi, wameinvest Zambia, wameinvest Kenya, wameinvest wapi.
Ndio, ndio.
Unaweza ukafikiri ni kugrow, actually sio kukua kibiashara, ni watu wanatafuta, ni ule msemo unaosema usiweke mayai yote kwenye nini, kwenye kapu moja. Yaani mashaka yameanza kuwapata hata watu walioko ndani ya Chama cha Mapinduzi, wadau wao, hasa wafanyabiashara. Mimi naitazama hivyo, kuna trend unaiona, nimeona mara kadhaa watu wamekwenda Malawi, wamekwenda Mozambiki, wamekwenda wapi, kangala kama kina Mohammed Enterprises wako kwenye commodities, wako Abu Dhabi huko, wako wapi, na utanoti mtu kwa mfano mtu kama Mohammed Enterprises Mo, nafikiri baada ya yule kutekwa pale Colosseum those days you remember, nafikiri muda wake mwingi hayuko nchini, labda 70 75 70 to 75% of his time labda hata hawezi kuwa na spend Tanzania, na spend nje ya nchi. Maanake kuna watu wanafanya capital flight, wanaanza kuhamisha mitaji, lakini mimi najua watu wengi sana, watu wengi ambao unawaona wakifikiria kwamba Tanzania is no longer safe. Sasa sio zamani ilikuwa pengine mashaka yake yalikuwa ni kwa wanasiasa tu, lakini kuna attempt nyingi kwa wafanyabiashara, ugandamizwaji kwenye masuala ya taksi, kwenye masuala kadha wa kadha, kuanzia ile regime ya Magufuli hata na wakina Jakaya na mwendelezo wake mpaka sasa. Kuna masuala ya uchaguzi yeah, mimi Maria neiba wangu wengi walikuwaga ni wasema ukiwaambia Tanzania walikuwa hawaijui sana, lakini baada ya uchaguzi wa tarehe 29 nafikiri kumekuwa Tanzania imejulikana sana kuliko Tanzania imejulikana sana baada ya uchaguzi wa tarehe 29 kuliko Tanzania kuwa na Serengeti ama na Ngorongoro.
Kweli.
Sasa wanapita imejulikana sana, na sasa bahati mbaya imejulikana vibaya. Watu wengi wana drop business, watu wengi wanakata tamaa kuja kumfanya investment Tanzania, na ndio maana na wanafahamu hiyo pressure ipo, na wanajaribu kuongea na balozi zao mbalimbali duniani kwamba hebu hakikisheni mnafanya lobbying kuhakikisha kwamba tuna stabilize issues. Statement ambayo umeiona statement ambayo umeiona Jana ya mambo ya kodi kwamba tujifunge mkanda. Unajifungaje mkanda eh? Maanake ni kwamba taksi, kodi, tozo, hizi tarifu zitakuwa ni nyingi sana, na the more maisha yanazidi kuwa magumu, maanake watu wanaenda kwenye basic life, yani mtu anaanza kudili na mambo basic, na ukianza kudili na mambo basic tu ukaacha masuala mengine ya msingi, hapo ndio economy ambapo inakufa kabisa, uchumi unakufa kabisa, na ndio sababu nchi zilizoendelea huwa wakiona kwamba spending power ama ile nguvu ya manunuzi kwenye soko imeshuka, serikali huwa ina inject fund. Sasa serikali yetu baada ya kuinject fund katika wakati kama huu, wao wanakwenda tena wana grab fund kutoka kwenye society. Kwa hiyo watu wataenda mainly watu wataishi kwa kuzingatia zile basic, manake kutakuwa kuna spend nini, hakuna nini, hakuna purchasing power, spending confidence inashuka. Maanake hata hiyo kodi unaikusanya wapi? Maanake hiyo kodi unaikusanya wapi? Sasa hawa wafanyabiashara wengi ama watu wengi wanaodili na Chama cha Mapinduzi, bahati mbaya wanafikiri wako salama, wanafikiri wako salama kwa sababu bado wanafanya transaction, lakini hali inavyozidi kuwa mbaya, kwa mfano hali inavyozidi kuwa, wata compromise kwenye medical, wata compromise kwenye masuala ya elimu za watoto, wata compromise kwenye masuala. Unapokuwa na uchumi mbaya, unapokuwa na hofu na research za hivi karibuni Maria zinasema hofu inaua kuliko kula vibaya. Yaani hofu hofu inaua vibaya sana.
Ni kweli kabisa.
Mimi I can guarantee you kutoka Magufuli mpaka sasa watu ambao labda vifo vyao vimesababishwa na hofu ni wengi kuliko ambao vifo vyao vimesababishwa na utekwaji ama vimesababishwa na malaria ama na ajali nyingine, na ni kwa sababu tu ni kitu hakionekani kwa macho, ni invisible, lakini hofu ina paralyze, inafanya watu wanashindwa kubuni, inafanya watu wanashindwa kubargain future, inafanya watu wanashindwa kupanga retirement zao, inafanya yani watu wanaishi ku exist, yani mtu ana exist yani anaibukia Monday, Tuesday, Wednesday, imefika mwaka mpya sasa, tuko kwenye kota ya mwaka tena, unaona sasa situation inazidi kuwa ngumu, wanakuja na maproject mbalimbali ya tax collection, lakini unakusanya kodi kwa nani? Unakusanya kodi kwa nani? Kwa sababu ukisema kwamba misaada imepungua, waliokupunguzia misaada wamekutilia mashaka, wakutilia mashaka taasisi zote ambazo zinadili na nyinyi, investors wote ambao wangeleta kuleta capital katika nchi yenu, watu ambao wangeleta sustainable capital. Achana hizi watu wanakuja na capital kwa ajili ya kuextract mining. Ndio maana nchi za Afrika kama umenoti nyingi, tofauti labda na Afrika Mashariki, Nairobi, hakuna investment ambazo ni sustainable. Watu wanakuja na investment ambazo zinakuja kuextract, yani wanakuja kuchimba madini ya wanajua hapa kuna madini ya aina fulani metric tons kadhaa, yakiisha wanaondoka zao. Hakuna investment labda la viwanda vya magari, viwanda vya nini, viwanda vya nini, kama ambavyo investment nyingi labda zilikuwa zinakwenda kwenye nchi za nani za usocialist kama China, pamoja na matatizo yake. Maanake ni kwamba hata investment zilizokuja Tanzania ni investment za kuextract, na hizo investment baada ya muda mfupi sana ajira zitakuwa hazitoi kabisa, kwa sababu kwa mfano sasa hivi mtu anaweza akalipua mgodini chini akiwa Australia kwa kutumia robot na AI. Kwa maana yake tech inakuwa Maria, sasa teknolojia inakuwa Maria kubwa, alafu kubwa kwa kupita kiasi, alafu na nchi ambayo inatiliwa mashaka na ulimwengu mzima. Kwa ukimwambia mtu sasa hivi, mimi nakwambia, mimi imenikuta Maria, imenikuta mimi nilikuwa nataka kufanya nani biashara na watu fulani hapo, niseme kabisa honestly, hadi nikajifanya kwamba tuko vizuri sana tuko vizuri sana hivi na hivi, tunaendelea vizuri, nikasema hata tutakwenda kwenye masuala mazuri, wakasema hapana, akasema sisi hatutegemei data kutoka kwa watu ambao tunaongea nao, we have our own data. Akasema nchi hii iko stable politically kabisa, na kwamba kuna mtu anaweza akaja akafanya investment kwenye taifa kama hilo. Sasa kuna watu ah, no, Maria, mimi imenikuta Maria, kuna watu nilishakuja nao hapo, ni baada ya maridhiano yale ya kwanza tumekuta Tanzania, nikaja nikafanya nao survey hapo, wakataka kufanya investment kubwa kwenye utalii kubwa kabisa, ni watu wawili mwingine na mwingine hiyo investment yake amepeleka Lagos huko, wakawa tuko serious kabisa Hii Disemba nimekuja kucheki familia, nikawapigia simu nikawaambia sasa nipo Canada, I think you catch up, alafu tu finalize yale mambo ambayo nilikuwa nataka kuyafanya, and it could be a very good deal for the country, very fantastic deal for the country.
Na ndio ukweli, sio? Na ndio ukweli Lema.
Wakaniambia bana, let's meet, tukutane tuongee. Nikamwambia subiri sikukuu ziishe, tukutane baada ya tarehe 1. Wakaomba bana, hapana, tunaomba kikao kiwe tarehe 1, tarehe 1 siku ya mwaka mpya ile. Ni utaratibu sisi tunavunjika moyo kidogo kurudi nyumba kufanya investment Tanzania kwa sababu uchaguzi wenu na mambo yanavyoenda na nini. Ah, nikaambia hamna problem, lakini katika masuala ya biashara investment kuna shida kabisa na serikali inajitahidi. Akaambia hapana, hapana, akasema hebu, wakasema haiwezekani, sisi na tunajua na hata chama chenu nyinyi hakijashiriki uchaguzi, wanafahamu mimi ni mtu wa Chadema na sasa chama chako Godbless hakijashiriki uchaguzi na mwenyekiti wako mpaka sasa hivi yuko jela, mna sanction ya EU, mna nini, mna masuala mbalimbali. Tumeona demonstrations zinafanyika all over, watu wamekufa wengi, idadi kubwa, na wanashare na wewe articles za Financial Times, New York.
Ah, okay. Umerudi.
Halo, Niliishia wapi sijui Maria?
Endelea, endelea, endelea. Ehe. Ah, ni hapo ulisema kwamba nafahamu kwamba cha
Kwamba halo, halo.
unasikika, endelea, unasikika.
Wana na unajaribu kufanya argument ya kutokuwa mkatili sana kwa nchi yako, japo yenyewe imefanya ukatili sana kwako. Wanashare na wewe articles kutoka kwenye Economist, kwenye Financial Times, kutoka kwenye New York Times, wanashare na Al Jazeera, CNN na hivi vitu mimi wanashare inasukuma hizi nikipa hata hizi articles wanazisukuma kwa hao viongozi hao. Najiuliza hawa wanafahamu madhara ya hii kitu, yani wanafahamu nchi ikisema vibaya kwenye Financial Times ama New York Times ama The Guardian ama wanafahamu The Economist, wanajua consequence yake, yani wanajua athari zake kwa uchumi wa nchi kweli? Unaona hawajui na hawa watu wana give out, lakini nilisema wakati fulani, kipindi fulani, kuna watu walikuwa wanakuja kuonyesha interest ya kufanya ya factory moja ya Bagamoyo huko, nilikutana nao nikaongea nao. Wakati huo nafikiri wenyewe walipostpone tu kuja nchini kwa sababu Inshallah aliandikiwa barua anahitajika polisi. Ile barua peke yake ilifanya wale watu waahirishe kuja kufanya, na it was a very huge investment. Sasa hao ni watu ambao labda mimi through my corridor na kujaribu kuhangaika huko duniani, unaona amekata tamaa. Sasa kwenye cycle mbalimbali, kwenye masuala yanavyoendelea, unaposikia kwamba EU inaongea against wewe, kuna matamko ya UN, kuna matamko ya whatever all over the world wanaongea kinyume na wewe, unaweza ukafikiri utakonka. Hata ukifanya lobbying vipi, hata ukafanya lobbying ya kiwango gani, huwezi kufunika damu, huwezi kufunika uhalifu na uovu ambao umesha kufanya. Somewhere tu utajiexpose na utaleta consequence kubwa sana.
We're not saying Capfin is the go-to place for personal loans, but we're not not saying that either. You didn't hear it from us. Here's a bit of what Rian wrote.
I did try the other banks and I was declined.
Sasa nchi iko kwenye wakati mgumu sana. Sasa tunatokaje? Unatarajia kwamba uwe na leadership ambayo inaelewa ya mambo, leadership ambayo inajua kwamba hivi tukiendelea hivi hali itakuwaje, kwamba una situation ambapo una use asilimia kubwa ya vijana, yaani una nchi ambayo vijana ni wengi kuliko wazee, yaani una taifa ambalo youth ni more ni population kubwa kuliko wazee, alafu hao youth wote hao wanatoka shule, wanatoka wapi, hawana kazi, wanaenda kwenda kwa bodaboda wote, hakuna miaka mingi. Alafu kwenye situation hiyo hiyo unaisha climate change ya kwamba chakula kilimwe kama zamani. Ili chakula kilimwe kinahitaji madawa yani climate change imebadilisha mpaka system za namna ambavyo mnaweza mka grow food. Chakula kimekuwa so expensive, lakini wakati huo huo kuna maradhi yameibuka mengi kwa sababu ya population, kwa sababu ya tensi, kwa sababu ya uncertainty, mashaka na nini. Leo Maria, ukiwa Dar es Salaam pale hizi facility za kufanya dialysis za kidney hizi zimeongezeka za kutosha, na unajiuliza why, unajiuliza kwa nini zimeongezeka kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo una crisis kama hiyo, una crisis ukiangalia kwenye masuala ya afya, una population kubwa ya vijana hawana kazi, Wote wabangaizaji. Sasa utakuwa na kijana kesho kutwa ni dereva bodaboda, leo anaweza aka-afford kununua unga kilo 1, kesho hata afford, kwa sababu hutaweza kumuuzia unga kilo 1 shilingi 2,000, utamuuzia unga kilo 1 dola 3, na kwa siku anapata dola 4, hataweza kuafford ya maisha. Kwa hiyo actually kuna crisis inakuja ambapo una expect ya watu wangeweza kuiona katika siku zinazokuja, lakini kuna crisis inakuja mbaya sana. Watu tena hawata fight for democracy, watu hawata fight for yani fight haitakuwa tena for democracy, fight itakuwa ni kwamba for survival, kwamba hatuwezi kuishi, kwa sababu ni sio kwamba watakuwa hawawezi kuishi kwamba wana expect kwamba future itakuwa mbaya, ni kwamba hata current, yani maisha yao kwa wakati huo yatakuwa hayawezekani, yani kwamba watakuwa afford vitu vingi, na hiyo situation iko sasa hivi, iko sasa hivi. Watu wana hali ngumu, maisha yanazidi kuwa magumu na siasa inazidi kuwa ngumu. Bunge halina bunge, kungekuwa na bunge zamani kabla ya siasa zijazo za kiuni, watu walikuwa na expectation kwamba watu wanatawala kwa sera mbovu, labda after 5 years to eliminate. Sasa hivi hakuna hata hiyo point ya kwamba utawaondoa baada ya miaka 5 kupitia uchaguzi. Uchaguzi wenyewe hakuna. Sasa kama umeondoa uchaguzi, maana yake umeondoa alternative ya election. Ukiondoa alternative ya election, actually wala sio kwamba watu ni wakorofi, unawafundisha watu kupigana. Yaani serikali inafundisha watu kujiandaa kuwa watu wabaya, kwa sababu uchaguzi huwa ni nani, is an peace alternative, kwamba mkichagua chama hiki kama madarakani leo na chama hiki kikawa kinafanya kazi vibaya, watu watakuwa na expectation kwamba after 5 years tutaondoa wabunge, tutaondoa madiwani, tutaweka chama kipya kitakuja na sera mpya. Na hizi expectation ndo zimefanya duniani kote huku kumekuwa na stabilization, yaani kwamba leo mahali kama Marekani, Trump akiwa eleweki kwenye polisi zake za migration na polisi zake za uchumi, community itasema kwamba okay, huyu after 4 years tutawachagua Democrat, na Democrat wakiona watu kwa nini wanachukia, wakifanya survey wataona watu wakubaliana na sera za Trump kuhusu labda vita, sera za Trump kuhusu labda kuhusu pengine kuhusu mambo ya migration policy ama kuhusu economy, kuhusu issue ya technology na economy, kwa sababu okay, huyu kesho kutwa tunamtoa madarakani. Sasa Tanzania umeeliminate issue, yaani Tanzania umeondoa alternative ya watu kustruggle through democracy. Umeiondoa hiyo alternative, unakamata wanaharakati wanakuambia ukweli, unawaumiza, unawafunga, wengine wanapotea, wanauawa, unateka watu actually, una cross mpaka boda, unakwenda mpaka nje ya boda, unatafuta watu ambao wanakupinga, watu ambao kimsingi wamekimbia kwa sababu ya kuhofia maisha yao na wameendelea ku make noise kwa ajili ya nchi, sio kwa ajili kwa ubaya, kwa ajili ya kwamba wanataka nchi iwe sawasawa. Sasa umeondoa hiyo alternative, unaondoa alternative, kuna population ya vijana kubwa inakuwa kubwa. Hiyo population inakuwa, una population ya vijana ambao maisha ni magumu, wana compromise na nini, nilisema hapa wakati fulani, wana compromise na parenting, kwa sababu maskini, mtu ambaye hana pesa automatically ata compromise parenting. Kwa watoto wanaozaliwa na kizazi chetu sasa sisi ambacho maisha ni magumu sana, hawapati proper parenting kwa sababu hakuna time, sababu time ya kufanya proper parenting inasababishwa pia na stable economy. Kwa watoto ni kama wanakuwa na television, wanakuwa wenyewe. Sasa hawa watoto wetu hao ndio age ya 16, 17, 18 mpaka 20, kama kuna watu ambao pengine waliwahi kuoa. Sasa hawa watoto hawa watakuwa na very very negative parenting, very wrong parenting. Hawa wanakuja after five, after baadaye wanakuja kuwa mapolisi, hawa baadaye wanakuja kuwa majaji, wanakuja maafisa usalama wa taifa, wanakuja kuwa wanajeshi. Unatarajia kwamba future ya nchi itakuwaje? Sasa ukitazama mambo yote haya kwa makini, hofu kwa mtu yote ambaye anafanya analysis, hofu inakuwa ni very paramount. I mean, haiwi paramount tu kwa sababu ya kinachoendelea. Actually kinachotengenezwa sasa hivi na Chama cha Mapinduzi wala sio kuharibu masuala ya uchaguzi uliopita, wanaharibu generation, future generations, kwa sababu wakikosea kuadmini nao, maana yake ni kwamba kuna vitu vitakwenda vibaya. Kuna watu watakufa wakitakiwa kufa, kuna watu hawatasoma vizuri na watakiwa kusoma vizuri, kuna uchumi hautajengwa, retirement policies zitakuwa ni mbaya, retirement ya watu itakuwa negative, utashangaa tu unakuwa na maisha ili mradi. Sasa mbele ya nchi ya Tanzania ni kugumu sana, na nakuhakikishia mimi nakuambia kwa jinsi ambavyo naiona sasa, na bahati mbaya hii Tofauti na nchi kama Zimbabwe ambapo baada ya ekonomi yao kuwa mbaya sana, angalau wa Zimbabwe walikuwa wana barrier language, angalau 80 to 70% ya Wazimbabwe wanaongea Kiingereza. Kwa waliweza kwenda South Africa, waliweza kwenda wapi, walikwenda wapi, walikwenda wapi, na literacy level ya Zimbabwe ni kubwa sana. Kwa waliweza kujichanganya katika mataifa mbalimbali kwa sababu ya hawakuwa na barrier of communication. Tanzania lugha yetu sisi ni ya Kiswahili, eh? Tunaongea Kiswahili fluently kuliko lugha yoyote nyingine. Kiingereza sio lugha yetu, wala Kifaransa sio lugha yetu. Hasa maisha yatakapokuwa magumu, ulitegemea labda uwe na nani uwe na watu wanaondoka wanakwenda labda kutafuta alternative ya maisha sehemu kadhaa kadhaa, lakini kuna barrier ya lugha, kuna barrier ya lugha, hiyo barrier ya lugha inafanya mtu aamue kukomaa tu hapo chini. Kuna wabongo tu wengine ukiwapeleka hapo Nairobi ni issue, kwa sababu na sio kwa sababu ni mjinga, ila kwa sababu I mean communication, lugha yetu ya communication ni Kiswahili, sio Kiingereza ama sio Kiingereza, tofauti na nchi kama Zimbabwe. Zimbabwe hali ilivyozidi kuwa mbaya, Wazimbabwe walikwenda Uingereza, walikwenda Australia, walikwenda wapi, walikwenda wapi, na ndio maana Zimbabwe ile ile mpaka leo inatunzwa kwa remittance. Ni watoto wanatumia wazazi wao pesa, wazazi wao kwa Western Union, kwa njia kadhaa kadhaa, wazazi wao ndio wanafanya living pale. Sasa kwa Tanzania watu itabidi wabanane mle mle ndani, hali inazidi kuwa mbaya. Sasa unafikiri na watu hawana tena imani na mfumo wa uchaguzi, hawana imani na mfumo wa uchaguzi, hawana imani na mahakama, hawajui hata kama bunge lipo, eh. Wewe angalia, mbunge anafariki kwenye social media ni sherehe, ama anakufa mwanachama wa Chama Mapinduzi kwenye social media ni sherehe, hata kama huyu mtu hakuwahi kuwa mbaya, lakini watu wanaona kama is a pleasure, kama kuna jambo ambalo Mungu amewasaidia, na ukisoma comment you'll be surprised. Sasa hii hali inavyozidi kuwa hivi, na bahati mbaya CCM hawaoni na wanatuma watu all over the world, nendeni huko, nendeni fanyeni lobbying, na hizi lobbying Maria, unafahamu haziendi bure, hizi lobbying ni hela eh.
Tena hela nyingi, hela nyingi sana.
Hizi lobbying hela nyingi sana eh. Hizi lobbying ni pesa mingi sana, nendeni mkafanye lobbying. I mean, unafanyaje lobbying? Huwezi kufanya lobbying ya kufuta damu. Mungu alimwambia Kaini, eh, alimwambia "Damu ya ndugu yako Abeli inanililia." I mean, blood huwa ina cry. I mean, it's a divine nature. Huwezi kufanya lobby ya kufuta kelele za damu hata siku moja. Lakini kwa nini wanasema kwamba twende huku twende huku tufanye lobbying? Hizo lobbying kwa sababu ni strategy ya keshi kusema twende tukafanye lobbying huku tukafanya lobbying huku tukafanya lobbying huku tukafanya lobbying huku na kuendelea kuthreat watu eh, na kuendelea. Kwa mfano una kiongozi wa chama cha upinzani yuko jela mpaka sasa hivi eh, toka jaji. Hii ni kesi serious, ni kesi very serious. Hii kesi ina matamko ya Umoja wa Mataifa, ina matamko ya bunge la EU, ina matamko la Senate Marekani ya kwamba huyu mtu aachiwe unconditionally, lakini bado unamshikilia, unaendelea kumweka lock up, unaendelea kumweka mahabusu I mean, na watu wana follow, na mimi kitu ambacho nimegundua kuhusu hawa na una uwezo wa kwepa, huwezi kwepa ushirikiano wako wewe na mataifa makubwa kusema kwamba I mean, hawa ni wakina nani, hawa ni wakina nani, wana control economy, wana control technology, wana control nani mashine za war, wana control everything, wana control hata hiyo mic unaongelea wanaicontrol wao, they control everything. So njia nzuri ya sio kuignore, njia nzuri ni kuparticipate, na uchumi wote duniani ni shirikishi. Mm. Angalia Waarabu, hakuna watu walikuwa against na hizi big nation duniani zamani kama Waarabu, lakini angalia kwa mfano nchi kama Saudia wanavyofanya amendment ya polisi zao na sheria zao. Leo Saudia, for the first time mimi nimeshangaa sana Saudia kwamba sasa hivi kuna baadhi ya maeneo Saudia wametenga kwa ajili ya watu kunywa pombe, kwa sababu wanataka kuifanya Saudia kuwa tourist town kama ilivyo Dubai. Unaona city yao wanaojenga wanaanza kushift the economy kutoka kwenye oil economy kwenda kwenye nani, kwenye sustainable, ni kwenda kwenye economy nyingine kabisa, kwa sababu wanajua kuna program kibao, kuna research kibao zinafanyika kuhusu sustainable energy na kwamba siku moja mafuta na gesi yanaweza ikawa irrelevant. Hizi ni nchi ambazo wana GDP nzuri, ukiangalia GDP yao is crazy, Lakini wameanza wamejialign na nchi ambazo zimefanikiwa, wamepeleka watoto wao kwenye best university katika nchi ambazo zimefanikiwa, wameenda wameadopt brain, wameadopt hiyo brain power, wanakuja wanasema nani wazazi bana, tubadilishe policy na namna ya kubadilisha policy, let work with these people, kwa sababu wametangulia kufanya kazi na mtu aliyekutangulia na kuelewa nani the rules of engagement. Sio haui mtumwa, haui mtumwa hata kidogo. Angalia nchi kama Qatar, angalia nchi kama Dubai. Dubai hapo population yake ni watu wachache sana. Dubai wanapokea watalii 20 million, wana population ya watu kama milioni 3, milioni 4, lakini wanapokea tourist 20 million every year. Jangwa wanapokea tourist milioni 20 na wanasema kwamba watalii wote wanaoenda hapo Dubai asilimia 80 mpaka 70 wanaenda hapo ku envy kuwa na real, nani, na kuwa na real estate Dubai, kuwa na real estate Dubai asilimia. Wewe una nchi kama ya kwetu sisi ina kila kitu, ina mbuga za wanyama zote beautiful in the world, wanapokea watalii milioni 2. Tena hao milioni 2 na Heche na Lusu wakipita kwenda Tarime huko wanaohesabu huko, wanahesabu hapo Ngorongoro kama watalii, eh? Sasa unaona kuna shida ya fikra, kuna shida ya kufikiria, hawaoni matatizo ni makubwa na hawajui kabisa kwamba hakuna namna unaweza ukafanya lobbying bila kuadjust sera zako za kisiasa, kwa sababu kinachotengeneza sheria zote bora na polisi zote bora ni uhuru kamili wa kisiasa, kuwepo na debate. Watu wanaangalia kabla ya kuja kufanya investment kwamba katiba yao ikoje, na ndio maana katika kila kampuni kubwa huku duniani ina ofisi inaitwaga Development and Research Office. Hiyo Development and Research Office ina predict future ya hiyo nchi ambao wanataka kufanya investment for the next 50 years. Hata kwa mfano mtu anakuja kufanya farming nani, anataka kufanya farming industry hapo, anataka kufanya labda kilimo ambacho labda anataka kufanya investment ya milioni 500, milioni 600 au milioni 500 dola. I mean, return on investment haiwezi kuwa after 5 years ama 10 years. Return of investment inaweza ikawa labda after 50 years, labda anafanya for generations, eh? Lakini sasa anakuja anaambiwa bana, hapa hata mfumo wao wa uchaguzi kila mwaka hapo una shida, unasababisha mauaji, watu wanakimbia nchi, viongozi wanafungwa, wanafanya nini? I mean, wakishakuwa na hiyo position wanawaambia bana, sisi tuna suggest kwamba hapo mahali sio salama kwa kufanya investment worth this amount of money. Kwa sababu gani? Kwa sababu political stability yao sio nzuri. Kwa sababu gani? Sheria zao za kuhusu uchaguzi, katiba yao na kuhusu muundo wao wa mahakama au guarantee usalama wa hiyo nchi kwa miaka 20. Iko siku watu watafika kwenye tipping point, wanaandika pepa, wanaandika nini, wanapeleka kwenye makampuni yao. Makampuni yanasema hapo hakuna sababu. Ndio maana ni kama ambavyo nimesema Maria, unaona makampuni yote ambayo yanakuja Afrika ni makampuni yanakuja kuchimba dhahabu, kuchukua gesi, kuchimba madini, hawaji na sustainable investment ambazo zitakaa. Yaani useme kwamba labda let's say Tesla wanakuja labda wanakuja wanasema tunataka tuweke hapa labda tuweke sustainable energy hapa, tuzalishe betri za magari ya Tesla, tuzalishe magari ya Tesla kutokea hapa, ambayo haya yatauzwa ukanda wa Middle East, kwa sababu kuna cheap labor. I mean, hawezi kufanya hivyo kwa sababu I mean, mna future ambayo ni unpredictable. Wanakuja barabarani, anashuka airport anakutana na pikipiki kama 15,000 barabarani hivi, mmeziita ajira. Wanaona vijana wote ni motorcycle, vijana wote ni motorcycle, wanaona dada wote ni mamantilie, wanaona kila kitu, wanaona wasanii wote, hawa wasanii hawa waimbaji imbaji, ili waweze kusurvive lazima wawe machawa, eh. Yani ili aweze kusurvive lazima awe chawa waziri ama awe chawa mbunge ama awe chawa nani. I mean, huwezi kufanya chochote katika nchi kama hiyo. Sasa hiyo hofu inakuwa ni very fundamental kama nilivyosema. Sasa tunatokaje hapa? Kwanza ni kutokata tamaa, sababu dalili za kukata tamaa tunazo kila siku, yaani dalili za kukata tamaa zinatuengulf kila siku. Kwa hali inakuwa kuna saa hata miongoni mwetu kuna saa tunataka kukatiana tamaa, sio kwa sababu hatupendani, ila kwa sababu unakuta kwamba kukata tamaa inakuwa ina testi nzuri. Yaani kukata tamaa kuna saa inakuwa kama ina flavor nzuri, kwa sababu mbona hawa watu hawaeleweki hawa. Mimi juzi hapa niliona kitu fulani nikawa nimetweet nikasema hii kazi ukiifanya kwa ajili ya watu utakata tamaa, lakini ukiifanya kwa ajili ya dhamira yako utaendelea. Kwanza kabisa ni kutokata tamaa, ni kutokata tamaa. Hizi kelele zilionekana ndogo sana siku za nyuma, Lakini zimekuwa na maana kubwa sana. Hebu assume kumekuwa kuna wanaharakati wanaongea kuhusu watu leo, Tanzania mambo yangekuwaje? Hakuna bunge, lile bunge limebaki bunge la serikali, bunge litafanya chochote serikali inachokitaka. Hakuna bunge, hata hakuna bunge pale. Sasa imagine leo kwa mfano watu wanakaa kimya, watu wataonewa sana, wataumizwa sana. Sasa kutokata tamaa inasaidia kupokezana vijiti, anayechoka anampa mwenzake, maendelea kupiga kelele kwa consistency, kwa consistency, kwa consistency, kwa sababu naamini tumefika kwenye wakati mgumu kuliko wakati wote. Huko nyuma CCM walikuwa wana demand kubaki kwenye madaraka kwa sababu ya power, ilikuwa ni power na masuala ya deal business, kwamba Maria, wewe ukiwa rais, Mshabaha akiwa waziri mkuu, mimi na yeye ni marafiki, mimi naweza nikafanya biashara tena za barabara, I could make money. Sasa hivi CCM wanataka kubaki madarakani kwa sababu ya security, game imechange. Sasa hivi anayetaka CCM ibaki madarakani it's no longer CCM, it's a system, kwa sababu once wanakuwa wako madarakani, kuna watu wanakuwa responsible kwa kesi za mauaji, watu kupotea, watu kutekwa, wataulizwa yuko wapi Mdude, yuko wapi Soka, yuko wapi Polepole, eh? Kwa hawa watu wote hawa ni wakuu wa vyombo, ni vyombo vya ulinzi na usalama vya nchi. Kwa sasa hivi kimsingi anaibakisha CCM madarakani, wala sio demand ya Chama cha Mapinduzi. Hiyo shift imeshatokea. Sasa hivi anayetaka CCM ibaki madarakani ni mfumo kabisa wa practices za ulinzi na usalama, kwa sababu unajua once Chama cha Mapinduzi kinakuwa kipo madarakani, sisi tunakuwa kwenye wakati mgumu, inakuwa kwenye wakati mgumu sana. Sasa maanake, na ndio maana sasa hivi hauendi tena kwenye uchaguzi na CCM, na ukiangalia hata formula wanavyopata viongozi wao, hawatarajii tena viongozi wao wapatikane katika njia za mfumo wa kidemokrasia hata ndani ya chama chao. Uliona juzi nani huyu Makonda alikuwa anaongea, anasema yeye anajua fitna za Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi wakiamua, unaweza ukashangaa hata jina wanakubadilishia ama umri wanakubadilishia. Yeye maana yake anakuambia hata mfumo wa ndani ya chama chetu hauamliwi tena democratically, hauamliwi tena na utashi wa wanachama. Umeona uchaguzi wa kura za maoni, hiyo sababu ya huo uchaguzi wa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo umesababishwa na uchaguzi mkuu, sura yake, kwa sababu zamani uchaguzi mkuu sio haukuwa bora sana siku za nyuma, lakini angalau ulikuwa unaweza ukasense ushindani, hata kama kulikuwa kuna wizi, lakini unaona kabisa kuna watu walikuwa wanatumia akili kuiba, yani watu walikuwa wanatumia akili kunyang'anya ushindi. Sasa hivi sio akili. Sasa hivi wewe unatakiwa usiwe mbunge ama usiwe diwani ama usiwe whatever, unang'ang'ania, tutakufanyia chochote tunachotaka. Sasa hiyo walifikiri ni disadvantage kwa Chadema, sio disadvantage kwa Chadema ama kwa vyama vya upinzani, imekuwa disadvantage kwa mfumo wa ndani ya chama. Hata Chama cha Mapinduzi ukiangalia kwa mfumo wake sasa hivi, hata rais anayekuja anaweza asiamliwe na vikao, anaweza akaamliwa na timu ya kwamba huyu ndiye tutakuwa salama kwake, huyu tutakuwa salama kwake. Ndio maana mtu kama nani Mwigulu anafikiri anaweza akawa rais kwa sababu walioko karibu naye wanafikiri watakuwa salama yeye akiwa rais. Yaani wanatafuta mtu ambaye huyu anaweza akatufanya kuwa salama, na yeye akitoka naye, kwa sababu kuna watu waliofanya wawe salama, na atauliza tena, jamani, mimi nikitoka nitakuwa salama? Kwa kimsingi sasa hivi atakuwa anatafuta rais na wabunge na mawaziri ya watu ambao watakuwa wanalinda security ya watu, kwa sababu watu wana denti, wamefanya mambo makubwa, mambo maajabu, mambo mabaya. Wanafahamu hichi kitu kilichotokea tarehe 29 kuliko sisi, wanafahamu vizuri, kwa sababu wao walikuwa kwenye action, sisi wengine tulikuwa tumejificha. Wao wanajua vizuri tunavyoongelea watu kuuawa, wao wanajua vizuri kwa sababu walikuwa front. Kwa hiyo wana wasiwasi. Kwa sasa shida kubwa ambayo imetokea sasa hivi ni kwamba uchaguzi wa nchi hauamliwi tena na vyama vya siasa. Sasa kama hauamliwi na vyama vya siasa, nini kinatokea? Ndo utaona tume ukiuliza tume ilipataje asilimia 97, they can't tell you, they cannot tell you, lakini wamekubali tuandike, alafu okay, tukishaandika utatufanya nini? Utatufanya nini?
Na sasa imeshuka, ime trickle down, imekwenda mpaka kwenye uchaguzi ndani ya chama. Kwa sasa hivi mbunge yoyote wa Chama cha Mapinduzi sio mtu ambaye anakubalika kwenye society ndio atakuwa candidate 2025, 2030. Ni mtu ambaye atakuwa karibu na mamlaka ndio atakuwa 2030. Kwa hiyo kila mtu inabidi awe close na mamlaka. Mamlaka nani? Katiba inasema mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, makamu wa rais, waziri mkuu, spika, wote ni wajumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi, na hawa decide nani hawa ndio wanapitisha mgombea ubunge baada ya referendum kule chini, na hawa ndio wanaamua mchakato mwaka huu weje. Sasa maana yake ni kwamba spika anakumonita ndani ya bunge ambaye anakuja kuwa mjumbe wa kamati kuu, waziri ambaye anasimamia shughuli za serikali na mwenyekiti wa bunge wa Chama cha Mapinduzi ya kokasi ya Chama cha Mapinduzi, na anakumonita jinsi ambavyo unakusha maswali. Alafu kwenye Chama cha Mapinduzi unakuja kukutana na rais ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, alafu unakutana na makamu wa rais naye ni mjumbe wa kamati kuu wa Chama cha Mapinduzi. Hawa wote hawa ndio wana decide nani awe candidate wa ubunge. Kwa kimsingi na kwa sababu wanaamua tu kutoka sasa, uchaguzi wao hauamliwi tena, na athari kubwa ni kwamba uchaguzi wa hata wa chama tawala hauamliwi tena sasa na kura za maoni, unaamliwa na utashi wa viongozi wa juu, unamtaka nani, na hizo ndo kupanga timu. Sasa ikifika hivi, mnakuwa hamna chama cha siasa, mnakuwa na kateli. Sasa mkishakuwa na kateli katika mfumo wa chama na siasa, maana yake mnakuwa kateli sasa ndio inachagua sasa, labda hapa nani awe kiongozi wetu idara ya usalama wa taifa, hapa nani awe IGP, hapa nani awe nani awe nani awe nani awe nani. Wanatafuta watu sio kwa quality, sio kwa merit, wanatafuta watu sasa kwa nani anaweza akaprotect our interest, nani anaweza akachukua mamlaka yetu. Na ndio maana huwa mnajiuliza, kwa mfano hawa wanawezaje wakamteua mtu kama nani, wakampaje mtu kama Makonda kuwa mkuu wa mkoa ambaye ana yuko badi kwenda hata Western, alafu anateuliwa kuwa waziri? Ni kwa sababu anaweza akatumwa kufanya kitu chochote na akafanya, kwa sababu ni kateli. Kwa hiyo utawala sasa hivi ni kateli. Sasa utawala ukishakuwa kateli, maanake nini kinatokea? Maanake hata hao sasa kwenye mfumo mzima kuanzia wherever wherever, wafanyakazi wa serikali wana expect mishahara itapanda, haitapanda. Kuna watu wana expect marupurupu mema, hayatakuwepo kwa sababu you are no longer a threat to the ruling party, kwa sababu ruling party haiamuliwi tena katika mfumo wa siasa, katika mfumo wa watu kuamua, na inapokuwa haiamuliwi tena katika mfumo wa watu kuamua, kwa sababu zamani unasema kwamba subiri uchaguzi uje. Sasa uchaguzi ukija, nyie hamuamui, sisi tunaamua. Sisi tunaamua, tunaweka demonstration tu kama vile watu wanakwenda kupiga kura, lakini there is no voting process. Ni sisi tuna decide baada ya kufunga vituo, tuna decide kwamba huu nani ameshinda, nani hajashinda. Sasa kwenye situation kama hiyo unakuwa kwenye wakati mgumu sana, nchi inakuwa kwenye wakati mgumu sana. Sasa unasema tunasaidiaje? Unajiuliza sasa, je, hivi ni effort gani tukifanya tunaweza tukatoka hapa? Mimi nafikiri kitu kimoja ambacho kinaweza kikaitoa Tanzania hapo ilipo, moja ambayo naiona ya msingi sana, ili nikisema huwa mna njaa inaweza ikasaidia. Mimi na uhakika kabisa for the next 2 years kila mtu hata mwana CCM wa kawaida sana ataichukia sana chama chake kwa sababu hali itakuwa ni mbaya sana, hali itakuwa ni mbaya kupita kiasi, maisha yatakuwa ni magumu, uchumi utakuwa umeharibika sana, na nasema sasa wamepata kama excuse na hii mavita yanayoendelea haya na haya mavita yanaendelea tuna hata dola itapanda sana, dola itapanda, maisha yatakuwa ni magumu, na wakati huo na taifa lina denti already ya kwamba zile strategical mission ya maplanning zinafeli kwa sababu you are not haukubaliki sana, haukubaliki sana na watu wakuoni kama ni mtu msafi kwenye kushare nao deal, na ndio maana unaona unashangaa sana waziri ama nani anapata picha tu na diplomati mmoja mdogo, alafu anapiga picha, anamshika mkono, anamkumbatia, utafikiri wanataka kufunga ndoa.
Either what's the deal here? Yani kwamba yani waziri wa mambo ya nje kupiga picha na diplomats, I mean it should be a deal, kwamba ni deal ya kuipeleka, yani kazi za waziri wa mambo ya nje for example ni meeting na diplomat na watu mbalimbali, lakini unaona kabisa kwamba wana force, lakini vile vile kuna ishu ya insecurity ambayo watu ambayo wanayo, kwa mfano kwenye utalii wataendelea kuumia sana, na ni bahati mbaya, mimi natoka Arusha na interest sana na masuala ya utalii. Ni bahati mbaya sana Maria, ni kwamba mimi ni mwanaharakati, ni mwanasiasa, ni mpinzani. Kuna saa huwa yani, kuna saa na stand against myself, sijui kama unanielewa Maria.
Ndio,
Yani kuna saa na stand against myself, yani kwamba ninapiga kelele lakini kelele ambazo vile vile zinakuwa tocha sana kwenye society yangu, kwa ndugu zangu, rafiki. Nchi nyingi zilipeleka notes kwenye department zao za foreign ya kwamba Tanzania sio salama sana, na kama kuna mtu anakuja kwa riski yake mwenyewe eh. Sasa ikishakuwa hivyo na ndio maana lobbying kubwa hata ya kubadilia kuondoa hizo statement ilikuwa inafanywa na makampuni ya utalii ya nje, sio ya ndani, kwa sababu kukufanya hivyo Maria, insurance inapanda ama insurer wanakataa kukava watu wanaokuja Tanzania kwenye labda kwenye utalii. Sasa mashaka yakiongezeka, kwa mfano makubwa na kuwa kuna certainty, hizi kelele ambazo zinapigwa mara maandamano, mara taarifa sijui mtu katekwa, wao wanasema ni kelele ndogo sana, sio kelele ndogo. Yani kwa kimsingi ni kwamba haya mataifa nje yana data nyingi kuliko sisi ndani, yana uhakika kwamba ndani sisi tuna data ndogo sana kuliko mataifa kama Marekani, Uingereza, Ufaransa na Uingereza yenye data kuhusu Tanzania, ambako labda wana interest na labda watu wao wanakuja huku. Sasa kwa mfano mtalii anataka kuja Tanzania, alafu nchi inakiwa pale iko kwenye riski la kwamba labda it's not stable politically, watu wanatekwa, watu wanapotea. Unapokuwa barabarani tembea kwa makini. Kuna mzungu tu akisoma hiyo anasema why should I go there? Yani kwa nini nakwenda kurelax, kwa nini nakwenda kupumzika alafu nahitaji tena kuwa kutake precaution, kwa sababu mtu anakuja vacation anatakiwa kujiachia, sio Maria? Yeye anatakiwa apige ile kaptula chake, apige ni jeans, akiona zile precaution na anaambiwa, akiambiwa insurance wanapata hiyo nani, wanapata hiyo notification au insurer wanapata hizo notification.
ndio.
Wakipata hiyo notification anasema bana, kama unataka kwenda Tanzania insurance is gonna be very much expensive, ama sisi we don't insure kwa watalii wanaokwenda Tanzania. Maybe kama unataka na nchi jirani ndio tunasema Kenya ni adui yetu. Kenya sio adui yenu. Kenya ni capitalist. Wakigundua nyewe kuna udhaifu kama huo, wanapita kwenye huo udhaifu kufanya lobby kwamba jamani, sikiliza, hapa pia kuna destination nzuri ya utalii, we have beach in Mombasa, we have Masai Mara here. Actually wakifanya hivyo sio kwamba wao ni wabaya kwenu, wao ni wafanyabiashara. Nyie mmekosea, mmefanya uchaguzi wenu, mmedente uchaguzi wenu, kuna taarifa mbaya juu ya nchi yenu, wao wana take advantage. That's the meaning of business. Hata sisi Kenya wakifanya upuuzi kama huo, we'll take advantage. Tuta take advantage. Na tulitake advantage kipindi kile cha machafuko. Wazungu wengi destiny zao tukazihamishia Serengeti, tukazihamishia Arusha, tukazihamishia. I mean, sio kuichukia nchi nyingine, ni kutake advantage ya reality. Sasa hebu niambie, una insurer wanaongeza insurance, maanake utalii. Sasa mimi kwa mfano nilikuwa nakuja Tanzania, labda insurance yangu ilikuwa ni chini, labda mimi let's say naishi Marekani, alafu naambiwa insurance yako imeongezeka kwa sababu kule kuna it's more risky, watu wanapotea, watu wanatekwa. Ah, mtu anauliza tu why should I go there? Why should I go there?
Tena nikuongezea hapo hapo Lema, kuna vitu vingine, kuna ile ya Masai ambao wanateswa mpaka wakaenda wakafunga barabara, alafu kuna suala pia walikuwa wanasimamishwa watalii baada ya maandamano, alafu wanakunyang'anya simu.
Mm. Eh, Maria, baada ya maandamano mimi nafahamu baadhi ya marafiki zangu wana hoteli za kitalii waliniambia kuna mtu alikuwa na cancellation, aliniita mimi aka Dar es Salaam akaambia Godbless, please do you guys do something. Nikaambia tunafanyaje? Nikaambia I understand your pain na navaa viatu vyenu. Akanipeleka hotelini kwake Maria nani, tulikaenda nani huko kaskazini, akaniambia angalia, amezima taa 95% ya rooms, ambia hakuna. Akasema insurer wanakataa Na watu wanasema mimi I cannot, yani siwezi kwenda kwenye nchi ambayo unaambiwa go at your own risk. Sasa hii habari ya utekaji, mtu katekwa, mtu kapotea, alafu anakuja mtu kama Msigwa anaiongea simple. I mean, hizi habari zinakwenda, hizi habari zinakwenda, hizi habari zinakwenda vibaya sana, zinakwenda vibaya sana. Mimi najua baadhi ya watu tu kwa mfano kabla ya uchaguzi walikuwa wanataka kuja, mimi nikawashawishi njooni mtembee Tanzania is a beautiful country, na warushia mapicha nikiwa huko, nafanyaje nafanyaje, nikaenda nikapanda mpaka Libaluni nikawaletea, nikafanya, nikasema okay, hebu let me try labda kufanya hivi na hivi na hivi na hivi. Juzi nimerudi hapa, bwana, no no no, hii sisi tutakwenda nani, tutakwenda Caribbean huko, ngoja kwanza pa stabilize kidogo kwenu, alafu then tutaangalia tukafanya nini, kwa sababu kuna notification ambazo it's not very well, na wana magrupu ya WhatsApp kama sisi, na hiyo mimi nafahamu kwamba wana magrupu ya WhatsApp na hawa watu wana communicate. Ni wakati fulani wa uchaguzi wa Nassari, ule wa kwanza ule, Nassari alitoaga kauli kuhusu mashamba, alivyotoa kuhusu mashamba, wazungu wale wakanitafuta pale Arusha, wakaambia bana, hii ndio polisi yenu. Nikasema sio polisi yetu. Tena mwenyekiti Mbowe akatoka akaniambia, kemea hilo jambo, tafuta nani, tafuta line ulikemee kama mbunge wa Arusha mjini, wewe ulikemee kabisa, useme kwamba sisi kama Chadema we don't have a problem with an investors, we don't do wherever wherever, na kwamba tuna attract hivi na hivi na hivi na hivi. Na nafikiri tukamfuata na Nassari nikamwambia hebu acha kuongea vitu kama hivyo. Yule mzungu anaonyesha mimi kwenye WhatsApp group lao, sijui ni nini European whatever whatever, anaambia angalia, nikaangalia zile communication pale, watu walikuwa frustrated. Sasa hawa watu wana communicate dunia nzima, wana communicate dunia nzima. Sasa unashangaa mtu katekwa, yani kuna mtu katekwa, mtu katekwa, mtu katekwa, mtu katekwa, alafu story inakuwa kawaida. Sijui kuna zamani Tanzania ilikuwa iqualify wakimbizi, sijui kama Maria unafahamu hilo kitu.
Ndio tulikuwa tuna host sana sana.
Ta Tanzania Tanzania ndo tulikuwa tuna host wakimbizi. Sasa hivi Tanzania imewekwa kwenye category, yani Tanzania kwenye category ya Lebanoni na Somalia na nini ni Sudani gani ile ni Southern Sudan, right? Hiyo hiyo Sudani huko, yani tumewekwa kwenye category hiyo, yani kwamba ukiingia ukasema nimetoka Tanzania nakimbia kutekwa ama nakimbia kuuawa, una qualify kusikilizwa.
Yes, Southern Sudan. Yes, Southern Sudan.
Zamani ulikuwa qualify kusikilizwa, wala huwezi kusema, sio tu qualify, ulikuwa huwezi kusema, eh? Sasa maana yake imeingia kwamba Tanzania sasa badala ya kusaidia wakimbizi sasa hivi Tanzania ina produce wakimbizi, ina produce wakimbizi. Sasa watu wanafikiria kama nchi imeanza kuproduce wakimbizi sasa hivi na hali na uchaguzi zao mbili zimekuwa za matatizo kwa kiwango hichi, watu wanakamatwa, viongozi wa kisiasa wanakimbia, wanaharakati wanakimbia, watu wanawekwa ndani. After 10 years nchi itakuwaje? Hata mtu alikuwa anasema nitafanya investment ya let's say $100 million. No, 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 hebu just wait a little bit. Excuse me. Hebu kidogo, hebu kidogo, hebu kidogo. Sasa hiyo ndo unasikia sasa nchi inakuwa ina stuck sasa. Sasa Maria, tuna watu kwenye mifumo hawaelewi. Sasa sisi ambao tunaona hivi vitu na actually we love this country more than them. Actually nimekuja kugundua sisi tunaipenda nchi kuliko wao mara 1,000. They hate the country na ndio maana wanafanya vitu ambavyo vinaua future ya nchi, kwa sababu kama unaipenda nchi na unajua you'll never live, mimi I know you'll never live forever. Maria, unajua hutaishi milele, kwamba sisi hapa we are passing, lakini kupita kwetu lazima kuwe kupita kwa maana kwamba tunaandaa a better country for our kids and our grandchildren, kwamba wakija waseme kwamba bana, wazazi wetu waliishi, lakini ndio maana kwenye hizi nchi zilizoendelea huku unaona kama mfano ni our senior citizens, sio watu wakishafika sijui 65 70, hata ukikutana naye supermarket ama ukikutana naye benki, kama uko mbele inabidi urudi nyuma kidogo, wana respect kwa sababu watoto wanaelewa ama milenia ama whatever wanaelewa kwamba hawa ndio wamejenga misingi ya sisi kuwa sawasawa, wamejenga misingi ya sisi kuwa na haki, hawa ndio wamejenga hii nchi, wamejenga hivi. Eh, sasa kwenye mazingira kama haya Maria, hali ya nchi inazidi kuwa hivyo, hawaelewi. Una msemaji wa serikali kama Msigwa ule, eh? Yaani ukimwangaliaga hata anavyoongea vitu serious unachanganyikiwa, unasema "Ah, huyu anafahamu kwamba wanamsikiliza dunia nzima", sababu yule ni government spokesman anapoongea. Na siku hizi, zamani Maria, kabla ya AI na teknolojia, mabalozi walikuwa wanatafsiriwa Mambo yanayoendelea na wasaidizi wao, sio walikuwa wanaajiri watu kwenye ofisi zao kwa ajili ya kufanya.
Ndio.
Siku hizi Maria, ukienda kwa mfano kwenye Twitter, mtu akatwiti anakwenda translation, akienda kwenye message anakwenda translation, akitaka Greek, akitaka Kifaransa, akitaka nini. Hata mimi nachokiongea hapa wanapeleka translation. AI inafanya hivi vitu. Kwa maana yake uhitaji tena mtu akuja kutafsiria alafu akudanganye. Hivi vitu viko, teknolojia inaleta kila kitu. Sasa huyu spokesman wa serikali akiongea, anafikiri anaongea na nani, na Nyarugusu, anafikiri anaongea na Nyarugusu, anaongea na kule Machame Ndronga kule kule juu juu kule Fo Marangu kule, anafikiri anaongea na Tarime huko, kumbe anaongea ni msemaji wa serikali ni akiongea amini balozi zote, international organizations zinasema kasema nini? Angalia vitu ambavyo anavyoongea kuhusu economy, kuhusu watu kutekwa, kuhusu nini. Sasa watu kama wanachukulia maisha ya watu kwa upole kwa kiwango hichi, kwamba mtu ametekwa and this is a statement, kwamba watu wanakufa and this is a statement, hapa hakuna usalama. Maana yake ni nini? Maana yake hapa ni mahali pa kukaa mguu mmoja nje, mguu mmoja ndani. Hiyo uncertainty ndio hiyo inaua na kukumalizia, inaua innovation na hiyo tu innovation, na hiyo tu investors, hata watu walioko ndani sasa ya nchi sasa. Ni mtu yani, kwa mfano mi nitakuwa honest kabisa nikiwa Bongo mara nyingi naishi kwa mkakati wa kujichunga kuliko mkakati wa kuishi free. Yani hata nikijifanya natembea mwenyewe, natembea, hata nikimwona mtu anasogelea nakuwa nimekunjia ngumi usoni, nakunjia ngumi mfukoni, eh? Yani kwamba nahisi ama siku moja nilikuwa nafanya mazoezi Maria na rafiki zangu wakiniambia Arusha, wakaniambia bana, wewe usio unapenda kutembea asubuhi bana Lema wewe, saa 11 nikasema mimi asubuhi hamna mtu ananimonitor. Siku moja wakaja na Noah afu akaifunga hapo pembeni yangu hapo karibu. Ah, lo, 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 lo. Nafikiri yale mahindi yanaweza yakashuhudia mimi mcheza sarakasi, eh? Wakaanza kucheka wale, lakini baadaye nikajiuliza, amini mimi nimekuwa mbunge for 10 years, eh? Naishi kwa mashaka kwa kiwango hichi kweli katika nchi ya kwangu mwenyewe? Sasa hayo mashaka unaweza ukafikiri sio kitu kinaharibu, lakini hayo mashaka yanafanya hata kama una idea za biashara you cannot do. Unaogopa labda nikifanya investment hii hapa, labda nikifanya hiki na hiki na hiki hapa, watakiopresi. Sasa sio mimi peke yake nafikiria hivyo, wanafikiria watu wengi hivyo kwamba labda nikiongeza hivi nitakiopresi, ama kutaka kufanya biashara fulani hivi lazima ufahamiane na msoa wa fulani, lazima ufahamiane na mawaziri, lazima ufahamiane na katibu mkuu, lazima, I mean, inahitaji influence wewe kuweza kumove mbele. Sasa hivi vitu ndo vinaua innovations, vinaua creativity na vinaua peace, na ukishakosa peace of mind you can only do nothing. Sasa hapa tunatokaje, Maria? Sisi tuendelee kuwa consistent na tuendelee kusema bila kuchoka na tuendelee kuhamasisha struggle bila violence kama ambavyo tunafanya siku zote. Tuendelee kusema, tuendelee kusema. Tukiwaambia watu 100 ambao walikuwa waelewi kabisa, akasikia mtu mmoja, tunakuwa tumefanikiwa sana, tumefanya kazi kubwa sana. Kila mara namalizia kusema hivi, wakati Yesu anaondoka duniani, ukisoma Biblia alikuwa ameacha wanafunzi 11. Mm. Mmoja ni kwa msaliti Yuda, aliacha Yuda alijinyonga na Petro akataka kumkana, lakini leo Kristo umehubiriwa duniani kote. Same to Muhammad, Mtume Muhammad, sio? Kwa sisi tusifikiri kwamba hii kazi inayofanyika hapa, wanaharakati wote msifikiri kazi mnaofanya hapa ni kazi ambayo haina matunda, na expectation kwamba matunda haya yatakuwa yetu. That's a wrong expectation, mtakata tamaa. Yani we don't do, hatufanyi tena hii kazi kwa ajili yetu. Mimi I'm not doing for this for myself anymore. Sifanyi kwa ajili yangu na Neema, no, no, no. This is for our kids, for our grandchildren. Yani kuna vitu hapa tunaviona, tutazeeka, tutafanya nini. Actually hii harakati haina destiny. Yani sio kwamba mwaka 2030 itaisha, kwa sababu mwaka 2030 inaweza ikaja chama kingine cha siasa, na kama hauna society ambayo ni active, hauna society ambayo inafanya activism, hauna society ambayo imeambukizwa kuwa na wanaharakati ndani yake, you have a political party. For God's sake, even Chadema wanaweza wakashika madaraka.
Alafu wakamisbehave kama hakuna society ambayo iko active. Kwa tunachokifanya sio tu kutaka serikali ya CCM itoke madarakani, lakini vile vile ni kuendelea kuinfluence kuwa na society ambayo ni active, yaani kwamba kila mwananchi au mwanaharakati, kila mwananchi na mwanaharakati, yani wanaharakati maana yake ni kwamba eti mtu anayedai kweli na haki itendeke kila mara, alafu inaonekana sasa ni neno baya. Yani unajua dunia imebadilika, yani kwamba mtu ambaye anademandi mambo yaende kwa ufasaha na kwa haki anaonekana sio mtu sahihi katika jamii. Sasa usipo influence, kwa mfano, tukakata tamaa, society ikawa ni less activism, maanake ni kwamba inaweza Chadema ikashinda nchi kesho kutwa, inashinda kabisa kesho kutwa nchi, lakini ukishakuwa na society ambayo haiko active, hata Chadema ikaingia madarakani wanaweza kamisbehave kwa sababu za just human, Maria. Kwa ili kuwa na good future for our grandchildren and our children baada ya sisi kuwepo, kwa sababu legacy yetu haitabaki kwenye nyumba, legacy yetu itabaki kwenye what we did for our society. Na ndio maana unaona watu wote Marekani walikuwa na magorofa 1961, nobody know them. Au ukiangalia bilionea wakati Mandela yuko jela, nobody remember, lakini anakumbukwa Mandela kwa sababu Mandela ameacha values kwa watu. Anakumbuka Martin Luther Jr., kina Malcolm X kwa sababu hawaoni hata one story pale New York, lakini wana own values, wana own moral ethics ya kupigania haki. Kwa hivyo ndo vitu sisi tuvitamani kwamba tuendelee kusema na expectation yetu ni mabadiliko yaje mapema sana, na hao watu waelewe mapema sana, lakini tusikate tamaa tu. Lengo kubwa ni kwamba watoto wetu na wajukuu zetu wasije wakaishi maisha ambayo tumeishi, maisha ya wasiwasi, maisha. Mimi juzi nimemwona Bobi Wine, Maria, alivyokuwa anafanywa na Museveni alafu amekimbia nchi. Mimi ilikumbusha sana, unajua Maria, kuna watu wakijua wakifikiri wakiona unaongelea ukiwa nje ya mipaka ya nchi nafikiri unaongea kwa raha sana, lakini katika kitu ambacho ni kibaya, na nafikiri watu wote ambao wamefanya trial ya kutafuta usalama wa maisha yao na kukimbia nje ya nchi wame witness, na nashukuru Mungu uchaguzi wa elfu huu uliopita umefanya watu wengi wakaweza kuescape kwa sababu ya matatizo na hofu. At least nao wanajua kabisa kwamba kuishi ugenini kwa sababu ya kukimbizwa nchini kwako kama panya ni maisha magumu na ni maisha lonely sana, ni maisha magumu na ni maisha lonely lonely sana, ni kwamba eti kwamba unaulizwa kwamba ulifikaje, kwa mfano ulifikaje hapa Canada, unamwambia mtu nilifika hapa kwa sababu nilikuwa nataka kuuawa. That's a very very bad memory, very bad memory. Lakini kuna watu nafikiri ni sabata, sio bata, ni struggle na ni survival. Kwa mimi niseme Maria, tunatokaje hapa? Tuendelee kupiga kelele, tusikate tamaa, tushikamane, tusaidiane, tuombeane. Asante sana.
Asante.